Mtazamaji wa Daily News Digital, leo tuko maeneo ya Msasani na kilichotuleta hapa ni ufunguzi wa maonyesho ya sanaa. Sanaa hii ni sanaa ya maandishi na iko chini ya taasisi ya kutoka Uturuki inayoitwa TIKA. Maonyesho haya ni mahususi kwa ajili ya kuendelea kujenga mahusiano ambayo tayari yapo kati ya Tanzania na Uturuki kwenye kueleweshana swala zima la tamaduni na mila zao. Tunapoweza kuelimishana mila na tamaduni, basi tunaweza kuishi pamoja na tunaweza kuheshimiana. Jina langu naitwa Leila Mary. Utaendelea kuwa nasi ili kujifunza mengi ambayo yamefanyika siku hii ya leo.
Leo hii kwanza nimefarajika sana kuja hapa katika kituo cha TIKA na nimefarajika vile vile kuonana na wageni wa hapa mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambazo wako katika balozi zetu za Tanzania. Lakini vile vile malengo makuu ya shughuli hii ni maonyesho ya kazi za sanaa za wanasema Albayrak ambazo ni zimetayarishwa na wasanii mbalimbali wanaotokea Uturuki. Na katika hili nimefarajika zaidi kwamba tumeweza kuona katika mazungumzo, kwanza tumeweza kuona namna gani ndugu zetu wa Kituruki wanajaribu kutengeneza mahusiano mema na Tanzania. Na tumesema kwamba tumeona kwamba kuna mambo mengi sana ambayo wanayafanya, na hili ni moja, ili kuweza kuona kazi zao za kitamaduni ambazo wanazozifanya kwenye jamii yao. Lakini si hivyo tu, nimeona, nimejifunza mambo ambayo mimi mengine nilikuwa nayajua kama kusoma Kiarabu nafahamu, lakini yana art ambayo kwa kweli inaonyesha namna gani yale maandiko matukufu yanavyoweza kutengenezwa na kuleta mvuto fulani. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo imefanyika na ni nzuri sana. Lakini vile vile kwa sababu ni shughuli hii imetayarishwa na TIKA, na TIKA tunafahamu sana ni taasisi ambayo ina support sana maendeleo ya jamii kwa hapa Tanzania. Na niseme nichukue fursa hii kushukuru sana. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa sababu ni hivi karibuni tu jana tumepokea baadhi ya vifaa ambavyo vimekwenda katika shule ya jamii ya kutayarisha vijana kwenye suala zima la kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kushukuru kwa mwaliko, lakini vile vile nashukuru kwamba tayari mmoja katika mnufaika mkuu wa TIKA.
Bugün Tanzanya'dayız, Darüsselam'dayız. Albayrak Grubu Geleneksel Hat Sergisi TIKA işbirliğiyle bugün açılışını gerçekleştirdik Darüsselam'da.
Anaitwa Mr. Abdullah Hanonu, ni director wa Albayrak Group. Albayrak Group ndio iliyoandaa hii calligraphy work for the first time in Tanzania, na wamekuwa wanafanya hii kwa miaka 9 sasa hivi. Wamefanya kila mkoa na kila eneo la Uturuki, na baada hapo wakaamua waende nje ya Uturuki. Wamefanya kwenye nchi zaidi ya 15 sasa hivi. Wanaiona Tanzania kama nchi rafiki na wanaipa umuhimu mkubwa nchi ya Tanzania. Ndio maana wameamua kuja kuonyesha hii artwork hapa. Anatoa shukrani za dhati kwa ofisi ya TIKA ikiongozwa na Madam Filizi kwa kuwapa ushirikiano wa kutosha wakati wa kufanya hii. Pia anamshukuru sana balozi wa Uturuki nchini Tanzania, Dr. Mehmet Güllüoğlu kwa support yake aliyompatia. Anatumai kwamba hii artwork, hii calligraphy itakuwa na msaada mkubwa kwa Tanzania pia.
Tuko hapa leo tunaangalia maonyesho ya picha au art exhibition ya hii tunasema calligraphy kwa lugha ya kigeni, lakini kimsingi ni maandishi ya aina mbalimbali. Ni calligraphy ya Kiarabu, maneno ambayo tunaona kwenye Qur'an yamefanyiwa exhibition. Amechukua baadhi ya sentence kwenye Qur'an alafu amezigeuza zimekuwa ni kama sanaa. Kwa hiyo unaitizama unaburudika, lakini unaisoma na unapata ujumbe. Kwa hiyo kikubwa ndicho tunachokishuhudia hapa. Sasa mahusiano ambayo yapo kati yetu na hawa hapa TIK, hili shirika la Kituruki, kuna mahusiano ambayo tunaanzisha ya kitaaluma na Bodi ya Filamu Tanzania, na hiyo ndio imepelekea mpaka nikapata mwaliko wa kuja hapa leo.
Mojawapo ya vitu hawa TIKA wanavyo support ni elimu, taaluma, ufundi. Tumekuwa tunajitangaza nia yetu ya kuanzisha kitu kinachoitwa a Film Academy, yani shule ya filamu, na maombi yetu yamefika Uturuki kupitia ubalozi wao. Sasa leo nilipigiwa simu na hawa TIKA kwamba wameelekezwa na ubalozi wao kwamba waratibu hilo zoezi la kutuanzishia mafunzo hayo ya filamu. Kwa hivyo katika maongezi ndio tukafika mahala sasa wakanialika nihudhurie hapa ili pia tupate nafasi ya kufahamiana na kuongea mawili matatu.
Ulikuwa nami Leila Mary na nyuma ya kamera yupo Lovin Kefa. Mtazamaji, tuna jarida letu maalum la Mwangwi wa Ukarimu. Usikose kujisajili we mwenyewe au kumsajili shujaa wako. Ili uweze kujua hayo yote, basi usikose kutembelea ukurasa wetu wa Instagram Daily News Digital, pamoja na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube, X, pamoja na gazeti letu pendwa kabisa Habari Leo na gazeti la Daily News.